Hii leo mtazamaji wa Star TV nimetembelea soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hapa ni mtaa wa Kongo, moja kati ya mitaa ambayo inatajwa kuwa na pilika pilika nyingi za wakazi wa jiji hili kwa ajili ya kununua nguo, lakini pia wateja na wafanyabiashara wakijaribu kutafuta kipato. Lakini nimetumia nafasi hii pia kuzungumza na baadhi ya wateja na wafanyabiashara, pengine wanaionaje biashara hii ambayo kuelekea sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Biashara navyoiona ni nzuri, wateja wapo wengi, tunapata hela nyingi, afadhali sio kama zamani. Zamani ilikuwa biashara ngumu sana, sio kama sasa hivi. Sasa hivi afadhali.
Sikukuu nzuri, sema ndio hivyo, hali ngumu. Ndio hivyo.
Kwa umekuja na Esther mwenyewe?
Huyu anaitwa Mwasiti, mimi naitwa Esther.
Aha, okay sawa. Na umekuja kumnunulia nguo mwanao?
Nimekuja kumnunulia nguo.
Biashara kwangu ni ngumu sana. Sasa mimi mfanya biashara taxi. Machinga ametuzuia sana, hatupitishe magari yetu ipasavyo. Umeshaelewa? Wanatutukana matusi kwa wingi sana. Umeshaelewa? Kwa hiyo utendaji wetu wa kazi umekuwa ni mgumu mgumu mno.
Kutokana na biashara zenyewe jinsi ilivyo na hali ngumu yenyewe ya wateja wetu jinsi ilivyo kwao. Kwa biashara si mzuri sana. Biashara iko kawaida tu, wastani.
Kwa maana kwamba wateja hawaji au
wateja wanakuja, lakini sio kama vile kama miaka yote, kwa sababu miaka inabadilika na siku zinabadilika.
Sanjari na hilo, Star TV imetembelea soko la Kariakoo, sehemu ambayo ni maarufu kwa uuzaji wa vyakula pamoja na matunda. Lakini pia mtazamaji, hatukuishia hapo. Tumekuja katika soko la Kariakoo upande wa vyakula pamoja na matunda na hata ndizi, na tumeshuhudia baadhi ya wateja, wafanyabiashara wakizungumza hoja ya biashara. Wengi wamenunua hasa viungo vya pilau kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Ziara hii fupi inaishia hapa hapa. Naitwa Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.